Matumaini makubwa sana. Misimu miwili tulikuwa tunacheza dabi tunapoteza ama tunafungwa na kwa kuzidiwa sana. Ikafikia point wanapanga leo tushinde mabao mangapi, yaani walikuwa tayari wameshafikia kiwango hicho kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Sasa baada ya kufanya mabadiliko, sasa hivi wanakuja kwenye mechi hawajui kitu gani kinakwenda kutokea. Maana yake ni kwamba mabadiliko tuliyoyafanya mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 10, tayari yameshaanza kufanya kazi. Na tazama aina hata matokeo ambayo wanayapata kwenye dabi hizi mbili. Bao moja kwenye ngao ya jamii, bao moja kwenye ligi kuu. Na ukitazama hii kwenye ligi kuu unaweza kuona namna gani makosa ya watu wengine yametuadhibu, na kama haitoshi haikuwa mechi ambayo tumezidiwa, tulikuwa 50-50 na ubora wetu ulionekana. Kwa hiyo mazingira kama hayo hayawezi kuniteteresha kwa sababu naamini katika mipango yetu na naamini kwa Simba yetu.
Ahmed, siku moja kabla ya mechi, nikimaanisha juzi, wazee wa Simba wamezungumza maneno mengi wakatoa ya moyoni. Unadhani ni sahihi wana Simba kutoka mchezoni kwa sababu tu ya matokeo ya juzi?
Kuhusiana na maneno ya wazee.
Walichozungumza wazee wa Simba siwezi kukidadavua, lakini naamini kwa uzee wao, ukubwa na ukongwe wao, wamefanya tafiti ya kutosha na wakajiridhisha kwenda kuzungumza waliozungumza. Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kuangalia, je, waliozungumza wazee wa Simba ni sahihi ama si sahihi, yana ukweli ama hayana ukweli? Na kama yana ukweli basi yatatuliwe, na kama hayana ukweli basi yapuuzwe. Na ni muhimu yakaangaliwa kwa jicho pevu, kwa sababu panapofuka moshi ndio panawaka moto.
Kweli semaji, mko radhi muame ligi muende hata Burundi?
Nimesema siwezi kudadavua walichosema wazee wangu. Kwanza lazima utambue wale ni wazee wangu.
Ikatambulika ni ukweli.
Niseme tu kwamba yaliyozungumzwa, waliohusishwa kwenye yale mazungumzo ya wazee, waliotajwa, kila mmoja ajitathmini kwa namna yake, ni kwa namna gani anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wale hawawezi kuwa ni wehu na kufungwa. Unajua, akizungumza mtu kama mimi ni fame, naweza nikasema yule hajazoea mpira, yule bado mgeni kwenye mpira. Lakini kwa wale maana yake wana uzoefu mkubwa, wameshaiona Simba ikipitia katika mazingira tofauti tofauti hadi kunusurika kushuka daraja. Kwa hiyo wana ukomavu wa hali ya juu, hivyo hawezi kutetereka kufungwa bao moja. Lakini ukiona wanatoa mlio, maana yake kuna kitu hakiko sawasawa ambacho ni non football related activities, ndicho ambacho wazee wale wanakipi. Sasa siwezi kwenda into details. Kwanza ni wazee wangu, lazima utambue lakini muhimu walioyasema yakaangaliwa yana tija ndani yake ama hana tija ndani yake.
Na ikiwa ya kweli ndo nchi tamu.
Mtaama ligi.
Mtaama ligi.
Details zika
Details zikienda vile ambavyo si ndio walivyozungumza kwamba mtaama ligi.
Baada ya hizo siku saba,
Ndio siku saba wazee.
Wamesema msihame mpaka mchezo moja ya mwisho pale Bunju.
Tayari?
Tusubiri siku saba za wazee.
Sasa semaji hapo kwa hizo siku saba endapo zikakliki, auoni kwamba mtakuwa mnaondoa ladha ligi kuu soka Tanzania bara? Au tusubiri siku 7 ziclick?
Kwani kuna ladha?
Ah, Simba akiwepo kuna ladha ipo.
Eh?
Au semaji uone?
Ijumaa tuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo, eh? Dhidi ya Namungo. Mechi ni katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Ni mechi ngumu ngumu kwa sababu tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye yuko dhofli hali, mpinzani ambaye muda wowote anaweza akakata roho.
Mpinzani ambaye yuko ICU, yaani umeme ukikatika wa amekufa hapo. Yes, kucheza na mpinzani wa aina hiyo siku zote huwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akafanya lolote na hana cha kupoteza. Lakini Namungo ametetereka, ila haiondoi ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana. Inawezekana tu bado kuna vitu havijakaa sawasawa kwa upande wao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba wana timu bora na watakapomaliza shida zao wanaweza kuja kuwa timu tishio sana katika ligi hii ya Tanzania. Kucheza na timu ya aina hiyo inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unacheza na mtu mwenye tahadhari kubwa sana. Ni mtu ambaye anaingia kwa umakini wa hali ya juu sana, na Namungo hivi sasa anatafuta starting point, anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndio anaamkia hapo. Hofu yetu Simba, Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania. Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja?